Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwenye nguvu na uweza, tunalibariki jina lako, tunakutukuza kwa sababu ya kutujalia wiki nzima imeisha, na sasa hii ni siku ingine ambayo Bwana tunaenda kusikia neno lako. E Bwana, naombea wale ambao wananisikiliza, na Baba naomba hata nami ukanipe usemi, na ninaomba Mungu wetu, tunaponena neno lako, neno lako likawe msaada kwa ajili ya watu wako. Uinuliwe na uabudiwe milele. Tunakualika Roho Mtakatifu, na ili ukanena na watu wako kadri na mapenzi yako Bwana. Tunaponena Baba, embu mizigo mizito ikaondokea mioyo ya watu wako walio wagonjwa. Baba, naomba ukawaguze ukawaponye. Walio na matatizo aina mbalimbali, Baba, ninaomba ukaingilia kati, na ili Mungu wetu wakaone uwepo wako. Twakuabudu na ni kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, amen. Mchana wa leo tunaenda kuangalia neno lake Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango wake ni ule wa 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka 31. Watu wengi wamesoma na wamesikia habari hii ambayo inaitwa ya yule mwana mpotevu, na tutasoma ili tusikie Mungu anasema nini. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kukula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, Wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipomsikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu akitaka watu waelewe mambo yale anayoyasema, alikuwa anapeana mifano, na hapa anapeana hadithi. Hii siyo mfano, hii ni habari ya mambo ambayo siku moja ilikuwa imetokea, na akasema kulikuweko na mtu mmoja tajiri na kulikuwa na mtu mwingine aliyekuwa masikini. Na neno hili linatuonyesha ya kwamba dunia, masikini na tajiri, hakuna wakati watakosa. Hatuwezi kueleza ni kwa nini watu wengine wako masikini na wengine wako matajiri, kwa sababu tunajua kuna watu walizaliwa katika umasikini na kuna wengine walizaliwa katika utajiri, hawajajua umasikini ni kitu gani, na hata hawawezi kuelezea utajiri wao ulitoka wapi, maana ni utajiri waliukuta. Watu hawa vikundi viwili, matajiri na masikini, hakuna wakati watakosa kuweko katika dunia. Katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 11, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, masikini mutakuwa na wao hapa duniani milele, kumaanisha ya kwamba tukiwa dunia hii, hata kama kila mtu anajitahidi, anafanya kazi kwa bidii, anafanya kibarua, mwingine anafanya biashara, mwingine anafanya mambo ile mingine, bado kuna matajiri na masikini. Na hawezi kusema masikini ni yule ambaye hana bidii, maana kuna watu wanalalaga kazi mchana wanafanya ingine, lakini bado umasikini unawakula. Dunia hakuna wakati kutakosa masikini na matajiri, na hata kama kuko hivyo, kila mmoja wetu ni lazima tujitolee, tufanye kazi na bidii. Yule anayefanya ukulima afanye ukulima kwa bidii, yule ameajiriwa afanye kazi yake kwa bidii, yule anafanya biashara afanye biashara yake kwa bidii, na ili tufanye maisha yetu kuwa bora kuliko ilivyo. Pia hata kama kuna matajiri na masikini katika dunia, katika kila jamii kuna mambo yale yanafanya mtu aitwe tajiri na mtu mwingine aitwe masikini. Zamani za babu zetu, kama mtu angekuwa na watoto wengi, alihesabiwa utajiri wake kulingana na watoto wengi. Lakini sio hivyo siku ya leo. Siku ya leo utajiri unahesabiwa na vile umesukuma mateso ikuondokee kutoka maisha yako, na vivyo hivyo umasikini unahesabiwa na jinsi mtu anateseka. Mwingine anapata umasikini na ugonjwa. Kama Nyumba yake mzuri, kulikuwa na gate, kulikuwa na chakula tele, mavazi ilikuwa mzuri, masikini na matajiri walikuweko. Lakini hata kama walikuweko, tumesoma tukasikia ya kwamba wakati ukafika, yule masikini Lazaro akakufa. Hatujaelezwa kama alikufa kwa ugonjwa wake ama aliuliwa na nini, lakini Biblia imesema wakati ukafika, yeye huyo maskini akafa, akachukuliwa na malaika na akapelekwa kwa kifua cha Ibrahimu. Alafu pia yule tajiri aliyekuwa na mali nyingi, hata na yeye akakufa na akazikwa. Na hapa tunaona kuna kitu Mungu alikuwa anafundisha, alikuwa anatuonyesha ya kwamba kuna kizazi na wakati wake. Kuna watu walikuweko siku za Ibrahimu, kizazi hicho na kikaenda. Kulikuwa wengine mbele hiyo walikuwa na Nuhu na wao walienda. Kulikuwa na wengine walikuwa siku za Daudi na wao wakaenda, na kuna wengine walikuwa katika kizazi kile Yesu alizaliwa duniani na siku ya leo hawako tena. Kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa 4 inasema kizazi kimoja hukuja na kingine huondoka. Sisi tulioko leo sio sisi tulikuweko miaka 100 imepita, na miaka 100 ingine inayokuja sio sisi tumekuweko. Kila kizazi kina wakati wake. Every generation has its own time. Na sasa leo ni wakati wa kizazi chetu, lakini swali ni katika kizazi kile cha huyo tajiri na Lazaro, ni nani alitumia muda wake na nguvu zake na mali zake vizuri? Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari 36 inasema ya kwamba Daudi alitumika katika kizazi chake. Daudi alitumika. David served the purpose of God in his generation. Katika kizazi chake alitumikia Mungu, na hivyo leo tunamkumbuka. Na sisi leo tumepewa mioyo ya kukata kauli. Unaweza kukata kauli na uamue ya kwamba katika kizazi changu mimi nitamtumikia Mungu. Maneno kama hayo yalinenwa na Joshua, akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Na wewe leo ujue ya kwamba hiki ni kizazi tulioko leo na hatutakuweko milele. Dunia sio permanent. Kizazi hukuja, kizazi huondoka. Na leo uko wewe, sio wewe utakuweko miaka 100 inayokuja. Na kwa hivyo inatupasa kuwa na watu wenye hekima, tuelewe ya kwamba nguvu tulio nayo saa hii na utajiri tulio nao saa hii inaweza kutimiza mpango wa Mungu katika maisha yetu. Kila mmoja wetu Mungu ana kusudi na yeye. Je, wewe mahali uliko unajitambua ya kwamba kuna jambo, kuna kusudi ambalo Mungu amekuweka kwa ajili yake? Wewe uliyesoma sana, kwa nini Mungu alikupatia hiyo neema ya kusoma sana? Wewe uliye tajiri sana, kwa nini Mungu alikujalia hiyo neema? Na wewe uliye masikini, ni kitu gani utaangalia na utambue ya kwamba Mungu anaweza kutumikiwa nayo katika maisha yako? Ukweli ni kwamba kutumikia Mungu ni uamuzi. Ni uamuzi mwanadamu anafanya ndani ya moyo wake ya kwamba mimi nitatumika kwa sababu ya makusudi yake Mungu. Yesu alipokuwa anaenda, alituma wanafunzi wake akawapatia ile mwito tunaitaka the Great Commission, akawaambia nendeni mkafanye mataifa yote wawe wanafunzi wangu. Na sisi kila mmoja tunastahili kutengeneza kila mmoja nafasi ya kutumika katika kuendeleza the Great Commission, kwa sababu wakati utakapokwisha, hata kama ulitimiza makusudi ya Mungu ama ulikataa, lazima utaondoka, lazima utaondoka. Daudi alikuwa mwenye hekima, akatumikia Mungu katika kizazi chake. Na sisi wapendwa, lazima tujue, tupokee hiyo hekima, tumtumikie Mungu, tuyafanye mapenzi yake Mungu katika kizazi chetu, maana hata hiki kizazi kuna wakati hakitakuweko. Yesu akiongea maneno haya alisema walipokufa huyu tajiri na huyu masikini, kuna mahali walienda. Kuna watu ambao huhubiri ya kwamba baada ya kufa maisha inamalizikia pale, lakini Yesu anatuonyesha hapa ya kwamba kuna mahali watu wanaenda wakitoka dunia hii. Wapendwa wetu waliotuacha zamani, mababa zetu, mababu zetu, ndugu zetu, kuna mahali walienda walipotoka dunia hii. They are somewhere. Na mahali waliko wanajijua, wanajisikia, they are conscious, they are somewhere. Na kwa hivyo nataka uelewe mambo ile tunaishi nayo tukiwa hapa duniani, mambo hiyo tutaikuta rekodi zake mahali pengine. Tunaona tajiri akiwa huko bado ako na uhai. Nafsi ya mwanadamu imeumbwa kiasi ya kuishi milele, itaishi pamoja na Mungu ama itapotea milele. Na Yesu anapotaka kuelezea maneno haya, huko mahali walikwenda, tajiri akaangalia akiwa anaumia sana, akatazama, akaona Lazaro kwa mbali akiwa anafarijiwa, na yeye alikuwa anateseka. Hii inatuonyesha ya kwamba mahali wanadamu wanaenda wanapoondoka kutoka kwa dunia hii, kuna mambo mawili: kuna mahali pa kutulizwa na kuna mahali pa mateso. Na huko ambapo kulikuwa mateso, Ninateswa sana. Abrahamu akamwambia, haiwezekani, kwa maana katikati yetu na nyinyi kunalo shimo kubwa, na limewekwa hapo kwa kusudi, ili mtu anapoingia pande ile ya mateso hawezi kutoka tena aende pande ile ambayo ni ya kutulizwa. Na hiyo tunaona wakati wa mwanadamu wa kutengeneza mambo yake ni wakati huu ambapo tunapumua, ambapo tunatengeneza utajiri, ambapo tuko na nguvu ya kutenda kazi. Basi tajiri akamwambia Abrahamu, basi kama haiwezekani, nina ombi lingine. Na ombi lingine lilikuwa ya kwamba Lazaro atumwe. Imagine mtu aliyekufa anabembelezwa huko, atumwe akuje katika dunia hii mahali tuko. Alafu kuna ndugu watano walikuwa wa huyo tajiri. Unaona, tajiri huyu anahurumia ndugu zake walioko katika dunia, na yeye alipokuwa dunia hakukuwa anajihurumia, na sasa anahurumia wengine. Anasema Lazaro atumwe, na akitumwa aende akawahubirie watu ili wasikuje mahali pale pa mateso. Tunaona huyu tajiri alijua ya kwamba Lazaro alikuwa na neno la Mungu, alikuwa na ushuhuda wa Mwokozi, na ndiposa anatumwa, maana hakuna mtu angetumwa akahubiria watu ikiwa yeye mwenyewe hajapokea Mungu huyo. Tua hiyo ni uhakikisho ya kwamba kia huyu masikini alikuwa na ushuhuda wake Kristo. Na hapa tunaona tajiri anaambiwa, anajibiwa, anaambiwa huko katika dunia wako na manabii, wako na manabii na Musa. Manabii na Musa ni neno lake Mungu lililoandikwa katika Biblia na watumishi hao ndio wanaitwa Musa na manabii, na kwa hivyo wawasikie wao. Hebu nikwambie mpendwa, watu wale ambao wameshafika kwake Mungu ni watu ambao waliishi dunia hii wakaheshimu usemi wake Mungu, na usemi ule ukawaokoa mioyo yao kutoka maangamizi. Tajiri huyu akaambiwa na Abrahamu ya kwamba haiwezekani watu walio hai wahubiriwe na waliokufa. That is impossible. Na sisi leo tusingoje ati mtu aliyekufa zamani afufuke akuje atuhubirie. Ni sisi tutahubiriana mtu mmoja na yule mwingine. Ni sisi tutaambiana tutubu dhambi zetu, Mwokozi atatuokoa. Ni sisi tutaambiana tusaidiane, masikini na tajiri, safari iende mbele. Ni sisi tutasaidiana, mke na bwana yake, tusukume maisha ikuwe mazuri. Hamna mtu atakayetoka kutoka kwa wafu akuje ahubirie walio hai. Hata Yesu mwenyewe, kuna wamama wakati alikuwa amefufuka walikuwa wanamtafuta, naye akawauliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya waliokufa?
Waliokufa na walio hai uhusiano wao ni kidogo, maana waliokufa hawawezi kukuokoa kutoka kwa shida. Basi Abrahamu akamwambia yule tajiri, mtu kama hawezi kusikia wale walioko katika dunia na wanahubiri, hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu hawatamsikia. Hiyo ndio Injili ambayo Abrahamu alihubiria yule tajiri kule kuzimu. Na tunaona ya kwamba huyu tajiri alikuwa na bidii sana, na ukitazama vizuri huko mahali walikuwa, utajiri ulioko katika dunia haukuwa na maana tena kwao. Kile kilikuwa na maana ni mioyo kukaa na amani. Wapendwa, amani ni ya maana sana katika maisha ya mwanadamu. Mabwana mliooa, tafadhali patieni wake zenu amani. Wazazi mlio na watoto, tafadhali wapeeni watoto wenu amani. Bwana Yesu anaitwa mfalme wa amani. Kadhalika na ninyi wake mlioolewa, tafadhali wapeni waume zenu amani, maana Mungu na Roho wake Mtakatifu anatembea mahali watu wanakaa na amani. Tajiri alijua ya kwamba kile ninachokihitaji ni amani. Kile ndugu zangu wanahitaji ni amani duniani, na watakapokufa waende kwa amani. Mara nyingi waliotuacha tunasemaga waende na amani, na kumbe hatuelewi mahali wanaenda hamna amani. Njia ya kuenda mahali pa amani ni kumpokea mfalme wa amani, maana yeye ndiye anayepeana amani. Matendo ile ambayo tunaitenda na maisha yale tunayoyaishi, kuna mahali yananakiliwa kule mbinguni, na mahali inanakiliwa, siku ile utafika huko itakuwa ukumbusho, utaitaangalia.